Ilizopiga katika kupunguza maambukizi ya virusi vya HIV nchini, unyanyapaa unasalia kuwa changamoto kuu kwa waathiriwa wengi, hususan vijana ambao mara nyingi hukosa kujitokeza kuzungumzia hali yao. Hili limesababisha safari ya masomo shuleni kuwa mtihani mgumu kwa wengi, huku wakilazimika kuishi katika hali ya kujificha kutokana na hofu ya hali yao kutambulika. Mwanahabari wetu Arnold Adidi amezungumza na waathiriwa wachanga wa HIV katika kaunti ya Vihiga ambao wamesimulia safari yao na HIV wakiwa shule za upili.
Watu wengi huwa na dhana kuwa virusi vya HIV husambazwa tu kupitia mahusiano ya kiholela ya kimapenzi. Hata hivyo, hilo si kweli. Nina na Brian, ambayo sio majina yao halisi, ni kati ya waathiriwa wa virusi vya HIV humu nchini ambao wamekuwa mstari wa mbele sasa kuendeleza kampeni dhidi ya maambukizi mapya.
I was told nilipata through breastfeeding. Mom alikuwa infected nayo.
Wakiwa na umri mdogo, wawili hawa waligunduliwa kuwa na virusi hivyo. Wakati huo, Nina ambaye sasa na umri wa miaka 23 akiwa na miaka 12 tu, huku hali ya Brian mwenye umri wa miaka 20 ikigunduliwa alipokuwa na umri wa miaka 9.
Niligundua nina virusi mwaka 2012 ambapo nilikuwa mchanga sana. Aliyeniambia alikuwa nyanya ambaye ni my caregiver. Akanipa moyo, akaniambia huo sio mwisho wa maisha, na nikakubali.
I diagnosed that I was positive on 2013 when I was in class 8, but before I was HIV positive from birth.
Kutokana na umri wao mdogo wakati huo, suala hili halikuonekana kuwa na uzito wowote akilini mwao hadi pale umri ulipozidi.
Some of the time we have been hid by our parents about the status. It is the main factor that has disappointed, especially me, because if I could have been told earlier, it could be of better, but I was told late. Now, most of people like us, tulikuwa tuna believe ukilala na mtu ndo unapata HIV, but nilipoelezewa what happened, pia nikakuwa very much disappointed.
Licha ya wanafunzi wengine kufurahia masomo shuleni, kwa Nina hali haikuwa shwari. Mazingira shuleni yakifanya safari yake ya kumeza dawa kuwa ngumu hata zaidi.
Matron mwingine ukimwambia, yeye naye anatangaza kwa shule yote. Wanafaa kufanya hiyo kitu inakuwa confidential, kwa sababu pia mimi life yangu high school ilikuwa ni ngumu sana kumeza dawa, kwa sababu nilikuwa nachukua hiyo dawa ninaweka kwa karatasi, na of which sikuwa natumia dawa vizuri nikiwa high school, but venye nilifanya disclosure to the principal akaelewa na akanisaidia.
Licha ya wawili hawa kupata msaada wa ushauri nasaha uliowasaidia kukubali hali zao, walizidi kukabiliwa na changamoto kuu ikiwa kujenga mahusiano kati ya wanarika.
Kwa vile unapo disclose, mtu anakudanganya, anakupenda, inafika wakati unapata mtu anakuambia hataki umwambukize virusi. It has been a very big challenge. You disclose to one but 10 wanakujua uko positive. So ukiangalia ukipita pale unasikia wanakuambia aka kanameza dawa.
Simulizi za wawili hawa zinabainisha pengo ambalo lipo kwenye taasisi za elimu nchini katika kutoa mazingira bora kwa wanafunzi ambao ni waathiriwa wa virusi vya ukimwi. Eric Owili ni mshirikishi katika shirika moja la kijamii kule Vihiga.
Wakienda boarding school wanakosa kumeza dawa simply because hawajaelimishwa vizuri, and also contributed by the fact that kuna stigma kwa community, kwa mashule. So tunajaribu kuwaweka katika vikundi, especially now at the facility level, kuwaongelesha, kuelimishana nao.
Kulingana na data kutoka Baraza la Kitaifa linaloangazia hali ya maambukizi ya HIV nchini, kaunti ya Vihiga inakabiliwa na asilimia 11 ya maambukizi kutoka kwa mama hadi mtoto, asilimia hii ikizidi ile ya kitaifa.
Estimates imeweza kuorodhesha Vihiga County to be among the top 10 counties with the new infection very high. Tunapoangalia tulikuwa na the estimates of 2023 imekuwa ni 284. Pia unapoangalia kwa watoto iko at almost 82.
Percent ambayo iko juu, na hiyo 82% pia inachangiwa na wale ambayo inatoka kwa mama, mother to child transmission, ambayo rate yao in Vihiga County we are at a very high rate at 11% compared to the national one, which will be at less than 5%.
Kando na mikakati inayolenga kupunguza viwango vya maambukizi nchini, wawili hawa wanatoa wito kwa serikali kuangazia pia mikakati itakayomaliza viwango vya juu vya unyanyapaa katika jamii.
Ni kwa walimu wa shule. Labda mwanafunzi amekuambia ako positive. Anapokuambia ako positive, wewe kama mwalimu usikuwa unamuita kwa darasa unamwambia wewe unajua uko positive na hujameza dawa, amka ukuje umeze dawa wewe kama mwalimu. Alafu another thing to teachers, matrons wa shule wanafaa kuelewa.
Taifa linapojizatiti kukabili viwango vya maambukizi mapya miongoni mwa watoto ifikapo mwaka 2027, Nina na Brian wanasema kuwa vijana kote nchini wana nafasi muhimu kwenye vita hivi.
Yeah, wito wangu kwa vijana ni watumie protection because they are meant for us. Wahenga walituambia heri kinga mapema, usipojenga ufa utajenga ukuta. Wazuie kujenga ukuta, wazibe ufa mapema.
Arnold Adidi, Vihiga.
Na mtazamaji, ni ukakamavu wa wanafunzi hao ambao hivi sasa wanaendelea kupiga vita maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tuangazie taarifa.